You wanna say to me now? I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Kila kitu itakuwa sawa kwa sababu hata kama kukupata wajua hiyo heri sasa ukuwe unaonekana hapa badala ya vitu zingine kuendelea,
Mhm. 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 Mhm.
kwa sababu
Mhm.
Ofisa ameniambia anakuja, kuna busy.
yes, anakuja. Okay,
Acha akuje tufanye venye tutafanya. My girl, ile vita tumepigana juu yako, nataka tupigane times two tupate champe.
okay, huyu ako sawa. Mm.
Nikichampeje ionekane.
Maji, niko na stress. Right?
But najua si najua Champe ako sawa, hata kama wamemtesa ama ako aje, najua hawajamuua,
Mm.
Mm, true.
hawawezi muua kwa sababu hawajui kama hiyo maneno ingekuwa inaweza kuwa namna gani.
Na hawezi. True, true.
So mimi najua niko na uhakika ako sawa. Na sasa ningekuwa bado niko na ile uwezo nilikuwa naye, ingekuwa haraka sana kupata Champe.
Na Mungu atabariki.
But now you can see what they have done and kuna wale wengine, some of your fan, kama walikuitisha namba yangu.
Ya watu wanaitisha namba, ningetaka hata uweze kuwapea ndio at least waweze kukureach out, si nilikwambia?
No, unajua kama ingekuwa wakati ile nilikuwa sawa, maneno haikuwa imeharibika, hiyo ingekuwa sawa. Lakini sasa hii wajua hujui maadui ni akina nani,
True, true.
so unaweza kuwa unapeana hivyo, unapata ile nini ya kuleta mambo mingi. So ndio nilikuwa nataka nitulie tu, but kuna wale walijieleza vizuri, ukawapea namba.
True.
Kama leo asubuhi kuna huyu anaitwa Sister Irene, Irene Kipchumba.
Yes, one of my fan.
Yes, alinipigia simu asubuhi, tuliongea na yeye sana. Kwanza yeye ndio unaona ile huzuni nilikuwa nayo ni kama alimaliza, kwa sababu amekuwa akini encourage every now and then, ananiambia this is not the end of life, kila kitu itakuwa sawa.
True, true. True, true. Nilikwambia nitasimama na wewe mpaka tuweze kupata.
Tumekuwa tukiongea na yeye ni kama aliwajua hatujuani na yeye, sijaiona hata sura yake, hakuna siku tumewahi patana na yeye, na hata sikuwa najua kama kunaweza kuwa siku nijuane na mtu kama huyu.
Na pia wengi wananiambia nikufungulie channel. Sijui utasema aje. Sema nikufungulie YouTube channel.
Waache tu tung'ang'ane tu bado, tuone vile maisha itakuwa.
Unaweza itaka?
Waache tung'ang'ane tu bado.
Okay. I hope guys.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu anapeana na ni Mungu anachukua.
True, true.
So first of all nitarudia tena, nimeshukuru sana Sister Irene Kipchumba. Ni yeye aliniamsha kwa nini nikilala. Nilikuwa nafikiria labda ni wewe unanipigia simu juu after tumeachana ulinipigia simu tena baadaye. So nikakumbuka, nikafikiria ni wewe bado unanipigia simu. So nikapata ni yeye, tukaongea, akaniambia ni wewe ulimpea namba, tukaongea na yeye. Kenye alikuwa ananiuliza maneno ya wale nini watoto wa auntie yangu wenye na support.
So nikamwambia saa hii sina uwezo, but kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
And so she decided to buy me some tea.
Yes, doctor.
And
Yaani mgonjwa amekula?
I appreciate it.
We talk.
Okay.
Yes.
Mgonjwa amekula?
Anajaribu kuumauma.
Okay.
Yes, sijui kama unaweza kuja hivi juu we are recording something.
Oh.
Na pia tunaweza taka hata tupigwe picha pamoja.
Yeah.
Okay.
Eh.
That's good.
Yes.
Hujamaliza kukula bwana? Appetite ijarudi?
Charudi sana.
Yeah. Unajikaza kidogo eh? But next time ujazie tu fruits akule. At least ita boost immunity yake kidogo.
Okay. That's good.
Sasa mgonjwa kitu mnafaa mfanye, mnafaa tu nini? Venye amekuwa hapa for 5 days, afya yake unaona si mzuri vile. So tunataka akuwe na bed rest because umesikia na complain mgongo, asifanye ile kazi mzito ya kuinama, hiyo uache kufanya. Upumzike, usitembee sana. Then a lot of fruits. Sana sana mkipata maini at least irudishe hiyo damu, spinach hizo, hiyo itakuwa inasaidia. Yeah.
Okay.
Okay.
Anything else? I think you take a lot of water na reduce kiwango yako ya kukula chumvi. Kitu kama hiyo. Ni sawa?
Oh, chumvi asikule.
Oh.
Chumvi asikule. Unaona saa hii mmemwagilia hiyo chipo chumvi mingi sana. Yeah, unaona hiyo ita cause dehydration.
Okay.
So tutaangalia hiyo mambo about dieting. Alafu akikuwa anakuja tutaangalia tu mambo ya blood pressure hivyo na sukari. Yeah.
Sahi how is the pressure?
Pressure yake imekuwa mzuri, nurse alipima asubuhi, ilikuwa mbaya.
Nikimguza hivi nasikia ile kuna joto sana.
Hiyo ni temperature. I think it's because of the lights eh?
Okay.
Unaona hata saa hii kuna jua. But asubuhi temperature yake ilikuwa 37.1. That is a bit good eh?
Okay.
What about the sugar? Sugar.
The sugars were good, 5.2. Zilikuwa sawa. Yeah. BP ilikuwa 126, hiyo ilikuwa sawa. Yeah.
Okay.
The vitals zote ziko sawa tu. So ni kumonitor now from home.
Okay.
Atakuwa anakuja after every 2 days anaangaliwa hizo vitals, alafu tuone ataendeleaje.
Okay.
Yeah. Alafu pia mpe emotional support. Mnamuongelesha, asikuwe na depression pia sana.
Unaniambia amestuka sana after aliona venye alifanyiwa.
Yeah. At least wamama walikuwa nao kwa ward wameshinda wakimuongelesha.
Sija.
Ako sawa. Yeah.
That's great.
So sijui ata clean up, sijui kama unajua kwa bafu. Tuko na bafu washrooms huku eh. Hizo bathrooms utaenda at least you clean up. Alafu tukiangalia kwa reception mambo ya billing.
Okay.
Yeah.
Is there anything else here?
Hapa ni kuclear, mbebe kila kitu, zingine zote zitatolewa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, thank you very much.
Kuna swali yoyote?
So hii Sawa.
Ana, uko sawa? Umeshughulikiwa vizuri? Karibu tena.
We really appreciate it.
Karibu karibu.
So swali tuko nayo ni hiyo after 2 days is a must.
After 2 days is a must for the next 5 days. Yeah, for this week. Eh?
Okay.
Juu tunakaanga mbali na hapa, ndio nilikuwa nauliza because of the inaweza maybe umrefer to another place ama itakuwa
Or the distance. Eh? Okay, kama distance ni mbali, you can go to the nearby clinic.
okay.
Tutakuandikia hiyo nini? Consume yenye atakuwa anapimwa.
Okay.
Yeah.
Okay, that's
Because definitely we need to check the blood pressure, the sugars after every 2 days.
And what was the cause ndio ikuwe like amekuwa ina dilemma, hakuwa anaongea,
I think venye niliwaambia, hata venye nimeona notes, I think it's because of the heat na hiyo the depression, alikosa oxygen, kama alikuwa strangled kidogo.
pia ni kama alikuwa amewekewa makokaina.
Strangled kidogo. Sasa the oxygen to the brain ikakuwa shortened. That's why akakuwa unconscious.
Okay.
Yeah.
Thank you, thank you. Anisaidia na hito. I think daktari amesema uta home leo. Kuna kitu nataka kuambia daktari. Mwambie asante.
Yeah.
Nikamwambia asante juu ananiangalia vizuri. Sina maneno mingi.
Yes, that's great.
Thank you.
Itakuwa sawa.
Yeah.
You can now clean up tuone itakuwaje.
Sawa.
Sawa.
Ndio mkuwe discharged before time.
Okay. Time ya kudischarge inakuanga mpaka saa ngapi hivi?
Before 6.
Before 6, okay.
After 6 hamwezi enda because of security purposes.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, thank you.
Okay.
Okay.
Do the necessary.
Si ndio manguo?
Saa ngapi? Saa hii saa ngapi?
Ndio manguo.
Yeah, hii ni manguo.
Sawa.
And I'll change you come.
Alafu babe nikuulize before uende. Hiyo niliambiwa ati haukuwa unajifeel ukileta ukikuja huku tulikuwa pamoja na wewe. Nini nilituma ufike hapo?
Nitakushow. Ni mapenzi, kukupenda sana. Nitasema ni kukupenda sana juu najua siku hizi ukipata mtu unapenda ako kwa shida, hiyo kitu huwa inakuaffect sana. Do you know that? So I was in pain. But pia nikastuka ama pia ni mapenzi ilivutana. Si ndio, Mr. Frederick?
Yes.
Yeah, I think so.
Sawa basi. Tuongea. Si mwende mkirie juu time naona inasonga. Ama unaonaje?
Unaenda kwa bafu ndio uchange.
Hivyo ni change. Yo. Lakini kuoga vizuri ni kwa nyumba. Kusi kuoga vizuri juu unajua hadi nikisimama sana na feel ni kama sina nguvu.
Okay. Ulimbebea hadi viatu?
Nimembebea kila kitu.
Okay.
Although sahii anaweza vaa slippers, tukienda kwa gari there is some slippers there. Anaweza vaa.
Okay.
Ila kwanza ubadilishe then nikusaidie ama utaweza kujibadilisha.
Sinaweza badilisha hapa mwende mkilia alafu mnipate
Enda tu ukioga, si unasikia bafu iko.
Oh, twende tukulie pale tukimngoja.
Tukimngojea, si ndio? Okay, sawa. Sawa sawa.
Unajua kuchagua manguo.
Acha nikule ndizi bana, niko njaa.
Unakulia mgonjwa wewe.
Eh?
Wewe anakulia mgonjwa.
Ngoja saa shiba.
Anaweza kumbuka ile siku tulimletea nini, yeye ako na appetite.
Alikataa kukula.
Eh?
Eh? Unakula chapo moja.
Doctor. Sasa tumekuja.
Yes, karibu karibu.
Acha ajipange hapo ndio akuje hapa. Sasa hata kabla amalize tunaweza endelea na ku clear hiyo nini.
Yeah.
Director, unaona vizuri ama unaweza toa? Na pia kama kuna vitu ambazo tunafaa kubeba, dawa nini, ndio tuambie what is happening.
Na dawa tuna nini utapewa kwa pharmacy.
Okay.
Nitakii tu nitaandika alafu zitaenda tu hapo mbele.
Okay.
Okay.
Mtapewa on your way out.
Okay.
That's great.
Iko sawa kabisa.
Tony kuweke hii mic. You are.
Naitwa Hana.
Hana Nduta. Jerry. Ama Muigai.
Sahii ako sawa, amerespond vizuri.
That is great.
Nimeona last time vile tulikuja hakuna hata kuongea,
Mko na matumaini.
hata ukimuita
Yeah.
haisi itika, anakuangalia tu hivi.
Yeah.
So unakuta maneno saa hii imebadilika, imekuwa sawa at least. Na hata ndio afike hapo tulimtoa mbali sana.
Itakuwa sawa. Oh, ame dress up, amemaliza.
Sijui.
But uzuri si nyinyi ndio mnaketa bill, eh? So hatuwezi mngoja.
Yeah.
Si ndio?
Yes, true.
Yeah.
So bili yake imekuwa from since admission, kuna emergency care, kuna nurse care.
Nasikia najua ni bora tufafanulie kidogo. It is good.
Okay.
We understand well.
Okay. By the time she came, kulikuwa na hiyo emergency care. Hiyo inakuanga na service fee kando. And then kuna emergency drugs. So hiyo ni treatment sasa. Juu alikuja kama ameanza treatment. Kuna admission. For 5 days kunakuwa na hiyo admission, kitanda ni 7000. Kipiga times 5 days. So nursing care ni ile
So inakuwa tuende step by step, eh?
Kitanda ni 7000.
Kitanda ni 7000 because ni day and night, eh?
7000 multiplied by 5.
By 5.
35K.
35.
Although sasa mtapata tu hiyo yote, hiyo ni roughly yenye nakwambia, eh?
Oh.
Mtaipata yote kwa nini? Kwa accountant hapo. So kuna hiyo, I want to give you the rough figure yenye vitu zote alifanyiwa. Kuna hizo ma infusion zote for 5 days. Then we have nursing, hiyo nakwambia nurse care ni the nurses. Umeona amekuwa na nurses. So kuna hiyo cleaning of the bed hapo. Hata amehitaji kama kuoshwa mahali alikuwa ameumia. Hizo sasa nurse aid, eh? Nursing aid services. Yeah, it's 4500 per day. Nurse ni wawili.
Okay, so hapa kwa 35K ni and plus
40, 45.
It's 4500 times 2 nurses. So that is 9000 plus 9000 times 5.
9, 9.
9000.
Times 5.
80,000.
So hiyo ni nursing for those 5 days, eh? Plus leo asubuhi, hiyo tumeongeza leo asubuhi.
So tuweke another 9000.
Eh, no, tushaweka.
Okay.
Eh, amefanyiwa tu levy, eh? Tumeweigh out. Then kuna sasa hiyo doctors consultation charges is 3500.
Each day.
Hiyo alifanyiwa the first day venye alionekana. Now each day for the doctor kumuona is 2500. Ile anakuja anamuona na ya 2500 times 5.
That is 2500 times 5. We.
Mm.
So ukipiga plus hizo medication zote, si vizuri hata niwaambie dawa zenye ametumia, lakini ashatumia dawa plus dawa zenye atakuwa discharge nazo, it's around 287,000.
Hmm?
287,000.
The total bill.
The total bill is 287,000.
We.
So hapa amekuwa na hizo services zote plus hiyo admission plus the discharge medications.
We. 200. Yes.
287,000.
Yeah.
Hiyo ndio nimeprint hapo.
Mm. Na kwani doctor? Oh. Hatuwezi ongelea hiyo nini hata kama mnaweza punguza.
Unajua hata kumekuwa na lab services hapo. Umeona mgonjwa wenu alikuwa anahitaji ultrasound, zote alipigiwa hapo.
Mm.
Yeah. MRI amefanyiwa MRI ni 16,000.
Mm.
Ultrasound peke yake ni 2500. Hata ukiangalia tu vizuri, hata tumewakatia bei.
Mm.
Nikuulize doctor.
Najua hapo hata hatujaweka catering services. Juu nyinyi mlikuwa mnaleta chakula once. Fruits, lakini unaona si tulikuwa tuna cater for catering services.
Ndio nilikuwa nauliza, mtu anaweza lipa nusu?
Nusu na huwezi.
Mm.
Itakuwa ngumu because we need to replace vitu ametumia. So ukisema nusu, mwingine aseme nusu, si unaona tutakuwa tunafunga hospitali.
What about maybe nikuje na the asset?
So the more anaendelea kukaa hapa, the more hiyo bill inaongezeka.
Akikaa hapa itaongezeka. Tuseme leo asipoenda, that is another 7,000.
I was asking, mtu anaweza kuja na asset, mtu awekelee?
We don't do that as an hospital. We either do cash or NHIF. Ama mfanye insurance. Insurance yenye tuko nayo ni Madison peke yake. Do you have NHIF? NHIF hamna?
Hapana.
Sasa unaona hapo inakuwa shida. Ingekuwa NHIF unajua at least ingecover au ungecover hizo side za admission peke yake. So that needs to be cash.
287,000.
287,000.
Hakuna venye tunaweza andikana nilipanga per month.
Hiyo haiwezi. Hiyo haiwezi.
Daktari, just tuelewe tu.
No, these are facility. Okay, najua kuna sheria ya facility.
Acha nijaribu na nione kama kuna mabest fulani wanaweza nikopea pesa.
Yeah, maybe you do that because ukisema tuandikiane na si shamba tunanunua hapa.
Acha nijaribu two of my friend nisikie venye watasema. Kama naweza saidika sikia. My brother.
Simu.
Yes, naongea na Mr.
Eh, niambie.
True K.
Aha.
Mi niko hosi bana,
Ah,
na kuna venye mambo imekuja venye sikuwa na expect.
nini mbaya bro?
Ah, nilikuwa hapa
Ah,
kuangalia my wife.
okay.
Sasa pale nikimwangalia,
Aha.
I think the bill ika exceed my saving.
Okay.
Nilikuwa naomba usaidizi kidogo juu nimeambiwa inakuja tu 87,000 na on my pocket nilikuwa na 100K.
Okay. 100K.
Na nimeambiwa nilikuwa na nimekuja pia na some of the asset,
Ah,
lakini wameniambia they don't take on loan.
okay.
Sijui kama kuna vile unaweza nisaidia tafadhali.
Najiokolea tu mahali kidogo, but pia mi mambo yangu imekuwa chini kiasi, si unajua tu situation yangu, lakini as long as ni kupata usaidizi kama hiyo pande ya Anita na Jose, sisi wote tunajua kitu imeendelea. Mambo iko mbaya sana, so I'll see what I can do, mahali tu penye nitaweza, you know?
Yes, nakusikia.
Yeah, and by jioni nitakuja hiyo hospitali kwa kuangalia. Pia mimi niko nini, kijana yangu amenini, jana usiku tuliweza kufahamiwa pia kitu ameshikwa mahali na alienda na gari yangu. Sasa hata sahii natumia nini, natumia gari ya karao.
We.
Tulisanitize mjamaa fulani, sasa hatujui ni ya polisi ama ni mwizi. Sasa kuna vile bado hata saa hii venye tunaongea hivi bado tuna nini, tunaendelea ku track, but unfortunately I just nini nita try mahali penye nitaweza bro, sawa eh?
Tashukuru kwa sababu niko hosi.
Okay.
Nimeambiwa naweza kuwa discharged leo. Sasa nikasema it is good first of all I try to call to my closest friend.
Hiyo ni mzuri bro, umefanya fiti sana. Mi nitajaribu mahali penye ndaweza. Hope namba si ndio hii?
Namba ndio hiyo.
Haina ngori bro, mi nitajaribu mahali ndaweza, bora tu usichukulie vibaya, ni vile hii miezi tumepelekwa mbio, but God ako na sisi, tusijali.
Mungu ako na sisi.
Okay,
Thank you very much.
karibu man.
Mambo itakuwa sawa. Asante. Sawa, acha tuone. Doctor, si unaniruhusu tu nipigie ma friend wangu kwanza.
Yeah, you can just try wapigie pigie ni at least mjaribu kuraise.
Acha nione venye itakuwa. Hiyo ni sikuwa na budget ya hiyo. Na huwezi tufanyia the half of it.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu unajua.
Aha.
Okay, nawaelewa, hata mi naelewa hiyo situation, eh? But unajua hata mi ni employee hapa na sina hiyo mandate ya kuanza kupeana vitu on credit.
My brother,
But you can consult your boss.
Maybe you do that, eh?
Mzee mzima,
unaendeleaje?
niko chonjo sana.
Mimi niko ndani ya stress.
Yeah?
Niko ndani ya stress.
Uko?
Niko ndani ya stress.
Kwa nini tena?
Niko hospitali.
Ati nini?
Guys, naongea na pastor, so niko hospitali.
Halo?
Hello. Ndio nasema aje? Hello.
Hello.
Nasema niko hospitali.
Aha.
Nilikuwa nimekuja kuona my wife, eh?
Aha.
Kuna venye bill imekuja venye sikuwa na expect.
Aha.
So natafuta usaidizi kutoka kwa my fellow content creators.
Hello.
Ni kama ni network iko na shida ama ni nini?
Hello. Haki mbona haki sisikii. Pande juu hapa kuna upepo. Hello.
Yes.
Hello.
Nasema
Sikusikia.
these are my fellow content creators, Mr. Officer. Itabidi umeniruhusu kidogo nijaribu kuongea na wao.
Sina shida.
Ndio.
Sasa maneno imekuwa hivyo.
It's good. It's good. Naona 3K ameniwekea 50,000.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Sasa imefika ngapi? 150.
Hello.
My brother.
Na drive si nikucall like in after 20 minutes hivi tu nilikuwa nimesimama.
Okay, haina shida.
Hello.
Haina shida, haina shida, mister.
Okay, sawa sawa.
Okay, yeah. So, tuko 150,000, si ndio? Na Mungu atafanya maneno, si ndio?
Hiyo iko less 147.
Yes.
Iko less 147.
How I wish bado ningekuwa sawa.
My brother, ni aje?
Vipi sana.
Hata mimi niko poa.
Niambie baba.
Guys, I'm talking to Eastern, eh?
Ha?
Niko hosi.
Aha.
Nilikuwa nimekuja kuona my wife.
Aha.
Kukuja hapa nilikuwa na budget ya so
Aha.
na bill nimesikia ni 287K.
Aha.
So nikasema I call my fellow content creators mnikwamue kwa hii jam. Turuke ameweza kunipresent na 50,000.
Aha.
Na pastor so ameniambia within a moment of time atanicall. So nilikuwa naomba, yeah, sijui kama ni credit imeisha ama ni nini.
Credit yako imeisha.
Think so. Think so. Hii credo imeisha.
Let me pick this call.
Yeah, no problem. Dokta, kila kitu itakuwa sawa. Usikuwe na stress. Everything
Itakuwa vizuri.
gonna work.
Unajua pia facility inataka pesa ya kulandi, hata next time kukiwa na such cases nakuta kuna dawa pia za kusaidia mwingine. Ukianza kusema ni asset hapo, unaona itakuwa shida.
True. So I think kuna shida, kila kitu itakuwa sawa. So tumebakisha ngapi, director?
Tuko 150.
That is 287,000 minus 150. Bakisha 137. Daktari, tunaweza ongea the 137K yenye imebaki.
Yes.
At least unipe hata kama ni miezi 3 nitamanage kulipa because nilikuwa huanga na earn monthly. So nijitahidi ndio ni make sure nimeweza kulipa with the time.
Okay.
Yeah, tafadhali kama inawezekana naweza furahia sana because sikuwa nafikiria inaweza fika hiyo pesa.
Hapo inakuwa ngumu kidogo because Najua hata mimi nimeandikwa hapa, nimeajiliwa. So unless what I do, nijaribu kuongea na management.
Niongee na management.
Nitajaribu kuongea na wao nione venye watakusaidia. If they accept, better. Labda tupigie mwenye hospitali tusikie kama atakubali. Yeah.
Naweza shukuru kwa sababu najua nilikuwa na pesa lakini nimekuwa nikitumia tumia hivi kwa hiyo situation. But God will do something for me. So mi nitasema it's good. Kama management inaweza sikia, mi niko sure by the way. Hata kama ni kuandikania, I will just pay because I know everything will be okay. Na kila kitu itakuwa sawa.
Acha nipigie director nisikie.
Tashukuru sana bana.
Hello.
Hello doc.
Speak.
Yep.
How are you?
Unaweza ongea naye.
Okay, mambo.
Niko poa.
Job iko aje?
Job iko poa.
Eh.
Kulikuwa na huyu patient amekuwa huku for 5 days.
Aha.
Anaitwa Ana.
Oh, nalikumbuka.
So unfortunately wanasema hawana NHIF na bill yao it's 287,000. So the husband anasema yeye pesa anaweza raise for now it's 150.
Yes. Is it past three quarter of the bill?
Yeah. I think it's past three quarter. It's iko nini? It's less than 7,000.
Okay, unajua policy, if a patient pays like three quarter and Senior Dave someone that we know well, ni yule mtu hawezi potea. I don't see a problem with it.
Yes.
Let sasa tu andike, have an agreement. Lipe, analipa aje? How many installments kaa ngapi?
Amesema three installment.
Three installments.
Yeah.
So the first installment itaanza next month.
I think amesema at the end of this month.
This month, this month, the end of this month.
This month.
This month?
Yes.
No, you know, is someone that is trustworthy. I don't see a problem with it as long as kuna hiyo commitment.
Yes.
I don't see a problem.
Okay.
Yeah, so mtatengeneza tu hiyo mambo ya records zikuwe sawa.
Yeah.
Sign, make sure everything is in order.
Yes.
The protocol allows.
So ataacha hiyo photocopy ID.
Anaweza acha commit ana logbook ama title deed.
Okay, let me ask. Wacha nitamuulizia basi.
Kama anaweza jicommit something that kukuwe na commitment, there's no problem.
Yeah. Okay.
All right.
Thank you, sir.
Keep me updated.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
So management imesema tu unaweza acha kitu ya kuonyesha na utakuja kulipa.
So
Although ni kama anakujua.
Tunajuana, nishaimletea, kuna mtoto nilikuwa nimeleta na hata that's the reason why I preferred this hospital because I seen your service na zikanifurahisha sana.
Okay. Okay.
Yeah. So nichukue ID.
So tuta nini, tutaweka hiyo agreement kwanza, then utanipea ID number.
Shukran. It is God guys. Mungu naye ni nani? Yes. Mpaka daktari amekubali nilipe mdogo mdogo. Naitwa Mungu bana.
Mimi hata nimekosa cha kusema kwa hiyo.
Yes.
But Mungu
Tashukuru sana bana. Lakini God is good because bora tu commitment. So itakuwa per month, eh?
Per month utakuwa unalipa ngapi? Because that is 137,000.
Per month that's 7,000, eh?
You divide by 3.
Divided by 3. 45K.
It's 45,700.
Yeah, 700. What I can say, mambo iko sawa kwa sababu Nikiangalia nishamaliza. Sasa Anita aende relax ndio tuweze kutafuta champe vizuri. Ama niache?
Nitakupea pay bill, eh?
Okay.
Utakuwa unatuma alafu unaforwardia director message, eh?
Okay. Hata nitakuwa najileta mimi mwenyewe.
Hiyo ni vizuri.
Yes.
So utasign hapa. Huyo atakuwa second witness hapa juu.
Okay.
Andika ID number yako hapo. Wewe.
Okay.
Sawa. Utanisainia hapa.
Thank you. Thank you. Thank you, God. Kwa stranded bana.
ID.
ID number. So hope we have agreed venye mmeongea is 3 monthly installments, eh? Sasa hii tutaiweka kwa records.
Thank you, thank you very much.
We'll have the photocopy.
Okay, shukrani sana.
Yeah.
Nasema mbarikiwe sana
Yeah.
Thank you, doctor.
for that.
Tutalipa tu hapo mbele kwa finance hiyo ingine. Yeah. Alafu dawa mtapewa.
Kuna ingine tunalipa?
Hiyo pesa mko nayo 150. You pay via the pay bill, eh?
Oh, okay. So una hapa?
Yeah.
Ama unaweza nipea pay bill nilipe saa hii?
Acha nikupee pay bill.
Sawa.
Tutatuma hapa kwa hii pay bill.
Okay.
Hii maneno.
Bora natigika.
Hmm? Usiweke wrong account.
Nataka kwanza nione kama dokta anaweza kuwekea kwa simu yako juu unazitoa kwa account.
Haikubaliwi. Kubaliwi, utatoa kwa account weka kwa simu yako then you forward. We are not allowed to take patients' money.
Cha kwanza nizitoe kwa account. Nizipeleke kwa M-Pesa.
Yeah.
God is good. Bibi yangu ametoka hosi. Sasa bona natingika. Hebu nisome. Juu sasa nikisema ni kujiandikia. Sitaki tena ziingie kwa place ingine. 77?
77?
Ama nichukue tu juu ya nini?
Oh.
Ndio sheria ya hosi pia. Pia hairuhusiwi iwekwe kwa media. Umesema 150,000 eh?
Mm.
Inaenda. Hebu confirm kama imefika huko. Bethsaida.
Yeah.
Okay. Acha niambie daktari asante sana kwa kunisikia bana.
Mm.
Hebu nisaidie na namba yake.
Jua kuona mtu anakusikia wakati uko kwa shida. That is not a joke.
It's not a joke.
That is someone who treasure you.
Unaona hii maneno inaenda.
Imefika, iko sawa.
Acha nimwambie shukran. Shida yako inaisha haraka bana. Sielewi. Mr. Frederick.
Yes.
Si unaona venye Mungu hufanya maneno?
Inaenda hivi hivi, lakini bado Mungu anapenya tu na sisi.
Kwambia hii maneno ni ya Mungu. You never know about it.
Yes.
Yes, doctor.
Yes.
You are talking to Senior Dave.
Oh, Senior Dave, how are you?
I'm good.
All right.
Thank you for the care you have taken to my wife. Nasema ubarikiwe sana.
Poleni sana.
Na mpaka venye umenisikia hapa kwa kulipa mdogo mdogo, najua ilikuwa ni stress.
No, najua wewe ni mtu honest, so hakuna venye tunaweza kataa. But let me hope she will feel better.
We are hoping so.
Bado tuna, yeah, still monitor her tuone progress.
Okay, no problem. Mi nitasema tu mambo itakuwa sawa na Mungu atasaidia.
Okay.
Ya, mi nitajaribu kujikakamua. Tumeona inakuja 4500,700.
You just honor the end of your promise, the bargain. Tuone.
Okay. Thank you.
But I will keep on monitoring you, monitoring her na yeye.
Okay.
Will also pray for you.
Shukrani sana daktari.
Venye tumeenda kazi na leo nimekimbia kazi mbali. I traveled engagement zingine za work, mambo ya kazi tu. Yep.
Thank you very much.
Okay.
And be blessed.
Okay, karibu.
Asante sana.
All right.
Okay, thank you very much. Yeah, doctor, nimeshukuru sana.
Huyo dokta ako sawa.
Yeah. Amenifurahisha bana.
Ako sawa kabisa kabisa.
Nitasema tu abarikiwe na sitawahi kosa kukuja hiyo hospitali.
Hapa ni mahali umezeeka.
Nikienda nipate mtu ako na shida na anahitaji my support ya daktari, I will always prefer this hospital.
Exactly.
Yeah.
Because when you see, you know, a friend in need,
He's a friend indeed.
yeah. Yeah, so just say that.
Yeah.
Na pia nashukuru sana.
Karibu sana.
Sijui kama tuchukue my wife tuende sasa.
Mnaweza enda.
Ako free now.
Tuone ako free.
Ako free.
You are now a happy man.
Hatuwezi. Eh?
You are now a happy man.
I'm a happy man now. Sitakula chakula ya hoteli tena. You know that.
Vizuri. Yeah.
Acha nichukue hii. Ni mchukue hapa bio tuende nyumbani.
Sawa sawa.
Asante sana. Annita Dave.
Karibu karibu.
Twende twende. Twende home. Yeah guys, we have been released from hospital. And guess what? Acha tuchukue. Link.
Wow.
Mr. Frederick, tanisaidia
At least leo mimi nitakusaidia.
na mimi nikuje.
Nibebe gani?
Acha nitoke na hizi. Tuende tukiweka kwa waste. Shika shika.
Wow.
You know, it is good to do everything. Praying God to help us. Yani imagine, ai, what a nice moment, man. Unajipata tu umetoka tu hivyo. Unajua hiyo si ya kawaida. Ndio maana uliniambia ni poa kujenga jina.
Unaona hiyo si?
Umeacha hizi vitu.
Hapana. Hii acha tu.
I was in stress man.
Hakuna kitu mmeacha. Hiyo si?
Anita, angalia kila kitu.
Niko sawa.
Twende, twende, usijali.
Twende.
Twende, twende, twende home.
Hebu niende polepole tu.
Kuja tu. Juu hosi si kubwa. Unaweza gongwa na vitu.
Twende, twende.
Yes, doctor.
Yes.
Tutaweka wapi hii?
Hiyo tupa tu hapo.
Hapa hivi.
Yeah.
Hapo. Sawa, asante.
Okay.
Be blessed.
Karibu karibu.
Yeah.
Asante sana daktari.
Kwaheri ana. Tutapona.
Asante sana.
Okay.
Haya. Okay, wewe.
Na nilikuwa gani?
Mzee.